Serikali yetu. Mimi nina maoni katika maeneo manne tu. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana katika hatua hii ya mapendekezo ya mpango, naomba serikali ikasisitize mpango utakaoletwa na bajeti yake itakayopendekezwa. Ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itenge bajeti maalum kwa ajili ya vitu viwili: ruzuku ya pembejeo za wakulima, na hii ni kwa nchi nzima, lakini vile vile kupanga fedha za buffer stock kwa ajili ya kununua mazao ya wakulima pale ambapo uzalishaji utakuwa mkubwa ukazidi soko. Jambo la pili ambalo ningependa kupendekeza katika maoni yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa jimbo ni wa sheria ya mwaka 2009. Kwa sasa hivi una umri wa miaka 12. Vigezo ni vile vile. Ninaomba wakati waziri atakapoleta mpango azingatie vile vile serikali ilete marekebisho ya sheria ya mfuko wa jimbo ili kuboresha zaidi malengo yake. La tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naangalia upandaji wa bidhaa muhimu nchini, hasa hasa bidhaa za ujenzi, na nimeona kwamba kuna tatizo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inabidi iweke mkakati maalum. Afrika Kusini mwaka uliopita 2019-20 kwa sababu ya uviko walifunga viwanda 2000. Mwaka jana na mwaka huu 2020-21 wamefunga viwanda 1000 kwa sababu ya uviko, kwa sababu mambo ya lockdown. Sasa hii imesababisha demand ya bidhaa zinazotengenezwa Tanzania ivuke mipaka ya nchi kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kuna demand kubwa ya bati, kuna demand kubwa ya sementi, kuna demand kubwa ya bidhaa za chuma ikiwemo nondo katika nchi hizo za kusini mwa Afrika, SADC kwa ujumla. Kwa hiyo lazima serikali itengeneze utaratibu maalum, mkakati maalum wa namna ya kukabiliana na hiyo hali ya hiyo demand. Matokeo yake uzalishaji wa Tanzania sasa umekuwa ni wa export zaidi, kwa hiyo demand ya ndani ya nchi nayo imeathirika, matokeo yake bei zimepanda sana. Kwa hiyo naomba serikali ije na mkakati maalum wa namna ya kudhibiti hali hiyo ya biashara kuanzia sasa, sio kusubiri mwakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho ambao nitatumia muda kidogo hapa. Kwa miaka mingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na udhaifu kwenye eneo la ufuatiliaji na tathmini, na ndio maana akienda mkuu wa mkoa anagundua matatizo, akienda mkuu wa wilaya kwenye miradi anagundua matatizo, akienda mkimbiza mwenge wa kitaifa anagundua matatizo, akienda CAG ndio kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna muhimu mkubwa sana wa kuimarisha ufuatiliaji na tathmini, yani monitoring and evaluation. Ndio maana kamati imekuwa inasisitiza mara kwa mara na serikali imekiri bungeni humu kwamba upo muhimu sasa wa serikali kuja na sera na sheria maalum itakao guide M&E nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema hivyo watu wengine watasema mbona sheria zipo tunazo? Sawa sawa, ni kweli. Tuna sheria 10 zinazo guide M&E nchini na nitazitaja kwa kifupi kabisa. Sheria ya fedha za umma ya mwaka 2001 ina guide utunzaji wa nyaraka, matumizi na ukaguzi wa ndani. Sheria ya ununuzi wa umma ina guide M&E za mikataba, kukagua miradi, utunzaji wa nyaraka. Sheria ya tawala za mikoa, sheria ya serikali za mitaa, sheria ya PPCB kuhusu masuala ya kudhibiti ubadhirifu, sheria ya Police Force Ordinance kuhusu ukaguzi wa sheria zote, sheria ya maadili ya viongozi wa umma, sheria ya utumishi wa umma kuhusu strategic plan na OPRAS, sheria kuu ya jinai Penal Code kuhusu wajibu, sheria ya kodi ya mapato kuhusu kufuatilia ajira, biashara na uwekezaji. Alafu kuna sheria 4 kuhusu tathmini: sheria ya ukaguzi wa umma yani ambayo inaitumia CAG, kuna sheria ya bajeti, alafu kuna sheria hii, sheria ya mikopo, misaada na dhamana za serikali ambao kwenye financing agreement inaweza katoa Inaweza katoa M&E framework kwa ajili ya miradi na program fulani fulani. Alafu ya mwisho ni sheria ya NBS, National Bureau of Statistics. Hii sheria nayo ina guide kuhusu evaluation. Kwa hiyo mheshimiwa, tuna sheria 14. Sasa kuna hapa na pale kuna mambo fulani fulani ambayo inaonyesha kabisa kwamba hii M&E haiko streamlined. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, ombi langu naomba sana serikali mwaka ujao ije na sera, itunge sera ya M&E, alafu vile vile ifuatiwe na sheria ya M&E ambayo sasa hiyo ndo itatumika kwa ajili ya kufuatilia na kuevaluate mambo ya serikali yote kwa ujumla.
Taarifa.
Asante sana mheshimiwa.